Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani wanasema siku zote huwezi kupambana bila kukutana na wapinzani, na nimekutana na mpinzani Madam Maugo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umebadilika geto. Yule Madam Maugo amekataa kukaa geto, mwisho wa siku atokea dirishani. Kwa hiyo najua ni mchezo wa boxing ndio ulivyo. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, siwezi kupinga, naweza kukubali matokeo. Ndio maana nawaambia siku zote slogan yangu, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Anamshukuru Mwenyezi Mungu, katika mchezo wa ngumi sijaweza kukaa chini katika fight ya leo. Nadhani watu wameona burudani yangu jinsi nilivyoonyesha. Kwa hiyo sio ni mtu ambaye nimepigwa ngumi nimekaa chini. Sema refa ndio mwamuzi wetu. Refa anaangalia, akiona mchezo huu umelemea kwa mtu fulani anaweza kamaliza pambano. Kwa hiyo na wewe kubali matokeo yanayotokea katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ukikataa unakuwa sio boxing kweli. Kwa sababu wanasema siku zote championi wa kweli au bondia anaujua mchezo wa ngumi, refa akishatoa maamuzi ina maana imekubalika hiyo, haipingiki. Ila Madam Maugo nadhani ametokea dirishani, kwa hiyo mimi sijaweza kushangaa bana refa kumaliza pambano kwa ngumi iliyonipata kwenye kichwa. Sijaona maamuzi yake na sio mabaya sana, naona ni jambo la kawaida kwenye mchezo wa boxing. Namshukuru Mwenyezi Mungu, katika fight yoyote sijawahi hata siku moja kuvaa pampers, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, najiamini na ndio maana nimeweza kufanya interview na wewe pia. Ningekuwa nimechafua hali ya hewa nadhani ningekuwa nishakimbia kwa kuona aibu tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sijaweza kuchafua hali ya hewa, na yeye kakutana pilika pilika na mishindo yangu, ndio maana mwenyewe kaelewa, kajua Mandonga mtu kazi ni mtu aina gani. Nadhani watu walikuwa wanaona mchezo ulivyo, siwezi kuongea mimi mengi. Faulo zilikuwa zinachezeka, nadhani watu wangu wameona kwamba kitu gani anafanya, kabali anazopiga next time, mpaka ikafikia kwamba mimi kama mimi sijaweza kutoa malalamiko kwa refa ya aina yoyote, kwa sababu mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekubaliana na matokeo aliyotoa refa. Yeah. Sidhani watazamaji na waandishi wa habari mnanionaje hapa nilipo kwamba je, Mandonga ndo ameacha ngumi au Mandonga anaweza kaendelea na mchezo wa boxing? Kwa sababu pia refa hata angeruhusu ile pambano liendelee, maana mimi nilikuwa hakika nampiga tu Maugo kwa sababu sijalewa, sijapoteza mwelekeo, ila kulingana na sheria ya mchezo wa ngumi refa amesema kwa mapambano Mandonga umepoteza. Mimi sina uwezo wa kupinga. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Ikitokea leo anasema fight irudiwe, upo tayari?
Sio leo irudiwe. Hata sasa hivi Madam Maugo kama yupo mwiteni hapa, nampiga hapa hapa na nyie mnashuhudia. Maamuzi yale ametoa refa, narudia tena. Maamuzi akitoa refa huwezi kuyapinga. Ila Madam Maugo mimi hajanipiga kipigo cha kusema nitashindwa kupigana naye. Madam Maugo ni mtu ambaye amecheza ngumi, ni bondia wa muda mrefu, na Mandonga wameona burudani yake anaonyesha. Next time sijaweza kulewa nikaweza kukaa chini, sijaweza kung'ang'ania kamba, sijaweza kupotea katika ulingo. Ndio maana refa alipopewa break nikamuuliza refa, nini tena? Akanambia Mandonga, hapa huwezi kuendelea pambano. Nikamwambia sawa, nakubaliana hilo. Kwa nini nakubali? Kwa sababu mchezo wa ngumi tunafundishwa kanuni zake. Kwa hiyo ukizijua kanuni za mchezo wa boxing huwezi kuleta ujeuri hata kamwe.
Ya, ninachotaka kuambia Watanzania, Watanzania mara nyingi wanapenda vitu vibovu kama Mandonga alivyokuwa mbovu. Niliwaahidi Watanzania kwamba nikimpiga Mandonga nimepiga na wabovu wenzake. Kwa maana hiyo ukimshabikia Mandonga ujue kwamba we ni mbovu kama Mandonga. Mwalimu Nyerere alishakataa watu wabovu ambao wanashangiliwa kama na Mandonga. Niwaahidi Watanzania kwamba niliwaahidi kwamba lazima nimshinde Mandonga. Mkuu wa wilaya Chege aliniambia kwamba nenda kampige Mandonga, ukishinda kuna ng'ombe. Otino Igogo alinidhamini akaniambia kwamba ukimshinda Mang'ombe nani Mandonga na kuahidi gari. Lame Kairo aliniambia kwamba ukimpiga ndani ya ulingo unapata 500,000. Kwa maana hiyo niwaambie wakanda ziwa kwa ujumla, mimi kama Mada Maugo, kipigo mlichokuwa mnataka nimpige Mandonga mmeona, na mashabiki wake wabovu wametoka Baruti, wengine wamesahau, walivua nani makoti, wametoka hapa wakiwa uchi. Kukumbatia yende kila muda wote, na nikitaka kurusha ngumi anakumbatia. Na ukae ukijua kwamba ana game Nairobi, walimwambia Maugo angalia sana right yake au left huku. Ukipiga ngumi shika, ndio maana alikuwa anashika. Lakini ulikuwa unacheki, nilikuwa natafuta ngumi ambayo niliwaahidi kwamba nikimpiga lazima atoe uwaro. Lakini kwa bahati mbaya nimesikia akijamba pwi uwaro wa kutoa. Kwa maana niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba mavi yake kijambo umesikia, ila kuachia nini? Kuachia goba ile hajaacha. Kwa maana hiyo Watanzania wanajua kwamba King Mada Maugo. Unajua kuna wakati nilicheza na Twa Kiduku hapa, wakadisqualify round ya 7. Kwa maana hiyo hapa nilikuja tu kuonyesha wana Morogoro ngumi na Watanzania. Safari inakuja na Kiduku, watu wa Kiduku. Ngumi niliyotumia inaitwa Ndukulusukucho. Hiyo ngumi Ndukulusukucho nilikuwa natumia miaka ya nyuma. Sasa hivi imerudi. Mandonga mmecheki, nimemdondosha mara mbili.
Hiyo ngumi ya Ndukulusukucho ikikupiga leo unasikia maumivu ndani ya miaka 3, alafu atakufa kwa ajili ya Ndukulusukucho. Kwa maana hiyo, wapenzi wa ngumi wakawa wakijua kwamba sasa hivi tuna marehemu mtarajiwa Mandonga.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.